Yes bana, katika dakika chache zilizopita umebahatika kushuhudia mtanange baina ya Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji, na siku ya leo Simba ndiye aliyekuwa ugenini dhidi ya Dodoma Jiji, na kama ambavyo umeshuhudia kuwa kama ambavyo yamekuwa. Bana, mimi kawaida yangu ni kukuchambulia kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili ili ujue kwamba ni kitu gani hasa ambacho kilitokea. Na kwa asilimia kubwa katika kipindi cha kwanza Simba Sports Club walionekana kwamba wanafanya vizuri sana, ndio maana Meddie Kagere alifanikiwa kufunga goli dakika ya 30, lakini goli hilo halikudumu, liliweza kurejeshwa dakika ya 36. Bana, kwa upande wa Dodoma Jiji nao walikuwa wanaonekana kwamba wanajilinda, lakini achilia mbali na hilo, licha kwamba sio timu kubwa sana, lakini walikuwa wanajitahidi kucheza namna ambavyo Simba wanacheza, na ndio maana katika kikosi hiki ambacho kilianzishwa siku ya leo na mwalimu Didier Gomes de Rosa katika kuhakikisha kwamba anatetea VPL kama moja ya mambo ambayo amepewa na klabu ya Simba. Bana, siku ya leo alianzishwa Aishi Manula goalkeeper akisimama golini akichukua nafasi ya Beno Kakolanya ambaye katika michuano ya Mapinduzi pamoja na michezo ya Simba Super Cup dhidi ya El Hilal pamoja na TP Mazembe ndiye aliyesimama golini kutokana na Aishi Manula kushiriki katika mashindano ya Chani kule Kameruni na Tanzania iliweza kutupwa nje, na hilo sio swala ambalo tungependa kulijadili. Lakini namba 2 siku ya leo alisimama Shomari Kapombe, beki ambaye amekuwa anafanya vizuri sana, na siku ya leo aliweza kumtupa nje beki ambaye alisimama vizuri sana katika mashindano ya Simba Super Cup pamoja na mashindano mengine ya Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar. Lakini namba 3 siku ya leo alisimama Mohamed Hussein ambaye ndiye captain ya Simba na akichukua namba ya jamaa ambaye anafahamika kama Gadiel Michael Kamagi ambaye ndio amekuwa akicheza katika nafasi moja, na siku ya leo tuliona Hussein aliingia na alifanya kile ambacho mwalimu alimwagiza. Lakini namba 4 siku ya leo alisimama Kennedy Juma na Joash Onyango alipumzishwa. Joash Onyango siku ya leo inasemekana afya yake sio nzuri na ndio maana walimkalisha nje. Lakini kwa upande wa Kennedy Juma kiukweli alifanya pia kile ambacho kilikuwa kinastahili kufanyika. Lakini Serge Pascal Wawa Sultan alisimamishwa namba 5 kama kawaida yake. Namba 6 alisimamishwa Tadeo Lwanga akitupa nje kwa mara nyingine tena Jonas Mkude ambaye siku ya juzi amerejea mazoezini na hata jana tuliona picha zake zikisambaa sana katika mitandao, ila katika uwezo ambao Lwaga alionyesha katika Simba Super Cup pamoja na baadhi ya michezo aliyocheza katika Kombe la Mapinduzi, mwalimu alikuwa na kila sababu ya kumwanzisha katika nafasi ambayo amemwanzisha siku ya leo. Na katika nafasi ya kiungo tunamuona alisimama Rally Bwalya pamoja na Clatous Chota Chama, mmoja wa wachezaji pia ambao amekuwa akifanya vizuri sana, mmoja wa wachezaji ambao kila kukicha wanakuwa na uwezo wa juu sana, na kiukweli siku ya leo dhidi ya Dodoma Jiji waliweza kuwakabili ipasavyo. Bana, Clatous Chota Chama amekuwa ni moja ya wachezaji ambao wamekuwa na udambu udambu mwingi sana, lakini vile vile amekuwa na control nzuri ya mpira, swala ambalo anawapa mashabiki ladha inayostahili, na ndio maana siku ya leo mwalimu akaona ngoja Clatous Chota Chama nimuingize katika kujihakikishia ushindi katika mchezo huo. Lakini Rally Bwalya katika michezo ya Simba Super Cup alifanya mambo makubwa sana ambayo anafanya mwalimu azidi kumwamini na kumpa nafasi, na huenda siku zinavyozidi kwenda Rally Bwalya akajipatia nafasi ya kudumu, kwani mpaka leo hii tunaona tayari ameshaingia katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na hii inamaanisha katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika jamaa atatua kiwanjani tena kwa mara nyingine tena. Tutarajie kumwona Rally Bwalya akizidi kufanya vizuri sana, kwani hata TP Mazembe kwa upande wao wameshamtabiria mambo makubwa. Bana, yupo jamaa ambaye anafahamika kama Kagere ama ukipenda muite the ball striker, ni mmoja wa wachezaji ambaye amekuwa akifanya vizuri sana all time, na siku ya leo tunaona katika kipindi cha kwanza dakika ya 30 aliweza kuwainua mashabiki akiwaambia kwamba njoni huku siku ya leo Simba tunaenda kileleni, tunaenda kuwatoa wananchi. Lakini swala hilo kama ambavyo umeona matokeo dakika 90 ndivyo hivi ambavyo alikuwa zaidi tunapokwenda kuchambua katika kipindi cha pili. Na mtu mwingine ambaye siku ya leo aliyechezeshwa ni Morrison ambaye ndiye mfungaji bora wa Simba Super Cup, mmoja wa wachezaji ambao of course kwa Simba wanaoita mzee wa kukera, na kiukweli jamaa amekuwa akiwakera sana kwa namna ambavyo amekuwa akicheza soka lake. Mashabiki wa upande wa pili wamekuwa wakimtazama zaidi Morrison na kutokutamani apige hatua mbele zaidi, lakini tunaona jamaa kila kukicha Mwenyezi Mungu anazidi kumbariki. Morrison anafanya kile ambacho kinapaswa kufanyika. Namba 11 alisimama Luis Jose Miquissone, ukipenda muite Konde Boy kutoka Msumbiji. Ni mmoja wa wachezaji wenye uwezo mzuri sana, na siku ya leo katika nafasi ambayo alipewa kiukweli aliweza kufanya kile ambacho kilistahili, na ndio maana hata mwalimu Kashasha Aliweza kumzungumzia na kusema ni moja ya wachezaji ambao wanastahili kulipwa fedha ya maana na ni moja ya wachezaji ambao wanastahili kuchezea ligi kuu Tanzania bara. Bana, mtu ambaye alikuwa substitution siku ya leo ni Beno Kakolanya akinyang'anywa namba na Aishi Manula. Beno Kakolanya alitumikia Simba katika Mapinduzi pamoja na Simba Super Cup, na siku ya leo mwenye namba amerejea na ndio maana akatupwa nje. Yupo Gadiel Michael ambaye alinyang'anywa namba na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Gadiel Michael amekuwa akipata namba mara chache sana pindi Mohamed Hussein anapoumia, lakini akiwa fiti jamaa anabaki katika namba yake, kwani anaweza kuitendea haki. Na siku ya leo kama ambavyo nilikwambia, jamaa alifanya kitu kikubwa sana. Bana, yupo jamaa ambaye anafahamika kama Ame. Huyu ni mlinzi ambaye ana uwezo wa kucheza namba 2 na maanisha namba 4 pamoja na namba 5. Hivyo kwa Kennedy Juma pamoja na CG Pascal Wawa, lolote katika kipindi cha kwanza endapo lingetokea, basi ndiye ambaye angechukua namba yake, na kiukweli ametoka ametua katika kikosi cha kwanza cha mwalimu. Amekuwa akipata namba finyu sana pale ambako mabeki wenzake wanakuwa hawana uwezekano wa kucheza, ndiye ambaye anakuwa anapata namba, na huyu watu wengi walikuwa wanatamani wangemuona akicheza namba 1 na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye amecheza kwa pamoja katika kikosi cha Coastal Union, lakini kwa sasa tunaona anapata namba finyu tofauti na zamani. Bana, yupo Mzamiru Yasini ambaye siku ya leo pia alikuwa katika upande wa benchi, ni mmoja wa wachezaji ambaye anafanya vizuri sana katika nafasi ya kiungo, na huyu katika kipindi cha kwanza endapo Tadeo Lwanga ama jamaa ambaye anafahamika kama Ral Bwale chochote kingemtokea basi angepata nafasi, lakini halikutokea hilo, na ndio maana tunapokwenda kujadili katika kipindi cha pili utaweza kujua kwamba ni kitu gani hasa ambacho kimetokea. Lakini yupo jamaa ambaye anafahamika kama Ibrahim Ajibu ambaye actually anacheza namba 10, na Ajibu amekuwa akifanya vizuri sana na katika nafasi chache ambazo amekuwa akipata, lakini huyu ni mtu ambaye anacheza namba 1 na Clatous Chota Chama katika kikosi hiki na katika mfumo huu ambao mwalimu anamtumia. Ndiyo maana jamaa siku ya leo hakupata namba kutokana na namna ambavyo Chama alionyesha uzuri licha ya kwamba hakuwa bora zaidi kama ambavyo siku zote anakuwa, lakini pia alijitahidi sana. Lakini yuko Perfect Chikwende naye pia alikuwa upande wa benchi, na huyu huwa anacheza namba 1 na Bernard Morrison BM3, na siku ya leo tunaona of course wote kwa pamoja kile ambacho alikifanya katika dakika zote 90 na kuisaidia Simba kuibuka na magoli ambayo waliibuka nayo. Lakini yupo Miraji Athumani ambaye siku zote amekuwa akicheza kwa mguu wa kushoto na amekuwa akicheza upande ambao amekuwa akicheza jamaa ambaye anafahamika kama Luis Jose Miquissone, na siku ya leo kwa pamoja tumeona kile ambacho walikifanya, na huo ndio ulikuwa uchambuzi wa kipindi cha kwanza katika kile ambacho kilitokea katika uwanja kule Dodoma siku ya leo baina ya mtanange mkali Simba dhidi ya Dodoma Jiji, moja ya mechi za viporo kama ambavyo zimetangazwa. Bado tusubirie mechi ijayo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam, na Simba atakuwa nyumbani na mechi hiyo itakuwa tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2020. Tusubirie tuone kwamba ni kitu gani ambacho kitatokea. Bana, mimi kazi yangu ni kukuhabarisha, kazi yangu ni kukusogezea kile ambacho napaswa kukusogezea, na hadi kipindi cha kwanza kinamalizika, magoli yalikuwa ni 1-1 Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sports Club, na ilikuwa ni moja ya mechi za muhimu sana. Bana, mimi nachokuomba usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya. Na bado kileleni anasimama Yanga akiwa amecheza michezo 18 na pointi 44. Simba huu ndio ulikuwa mchezo wake wa 16 na mpaka mchezo huu unaingia uwanjani basi alikuwa na pointi 35, na huku Dodoma Jiji akishika nafasi ya 8 na michezo yake 18 akiwa na jumla ya pointi 23. Bana, GM behind the MSC nimetumia time kwa ajili ya kukusogezea swala hili, na mimi nachokuomba usahau kutupa maoni yako hapo chini katika comment section, na tumejadili kwa kina kuhusiana na mchezo huu. Until next time, I'm out.